Huku nimenunua mashamba haya, kwa niko nalima humu, njoo tushirikiane tuchome mkaa.
Sawa.
Nikasema yes, anaomba vibarua namkubalia.
Mm.
Tunapiga vibarua, tuna jioni tunakata miti, tunakata, yani mimi nikilala ni masaa mawili nimemaliza
Mm. Muda mwingi kazi.
kazi, usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana.
Mm.
Vizaka tikapasua miguuni.
Mm.
Nilikuwa sijuagi kizaka ni nini.
Yeah.
Naona nachanika tu nikikanyaga naumia, ndo jamaa ananiambia ndo vizaka hivyo, ye.
Mm.
Ndo ananiumiza nalia. Nimeishi hivyo.
Mm.
Matokeo tukafika mle kijijini kule polini tumekaa sasa.
Ah.
Kumbuka yeye alikuwa na mji wake na mke wake na watoto.
Mm. Sawa.
Kule shambani polini anaishi kama kwa utafutaji tu.
Sawa.
Lakini tabia yake alikuwa ni mpenda bangi sana.
Sawa.
Mimi sivuti hata sigara, mimi sivuti.
Sawa.
Mungu alinikinga sijishirikishi kabisa vile vyovyote vile.
Ndio. Mm.
Ananiambia bwana, mimi sijui bangi inafananaje, sina mbona nachambua chambua, anaangia kuvuta kivuta mbegu zinalia ta, yeye anavuta.
Mm. Yeah. Sawa.
Ndio nikasema nini yeye anavuta hiyo? Mimi nikiwa bado mdogo niliwahi, baba alikuwa na mafuta fulani.
Sawa. Mm.
Hayo mafuta alikuwa anayafungua mtu akiwa amepandwa na majini anamnusisha majini, anakimbia hapo anaondoka.
Mm. Sawa. Mhm.
Sasa nikamuona alipoyaweka, nikaenda nikachukua lile chupa.
Mm.
Nikasema ngoja nigundue haya mafuta yana harufu gani, mbona ya anawapa majini na wanakimbia kabisa.
Sawa.
Nikayaiba hapo, alikuwa anaficha sana.
Mm.
Nikamfuatilia, nikamgundua alipoweka. Kwa hiyo nikanichukua yale mafuta nikanusa.
Mm.
Kitendo cha kunusa nilisikia kama mtu amepasua, amenipiga kwenye ubongo kitu pa.
Yeah.
Kuanzia hapo sisikii cha kunuka tena.
Mm.
Nikawa naishi nipo tu, sisikii harufu.
Sawa.
Kwa hiyo anavuta bangi yake pale, mimi
Kawaida.
wala sina habari.
Eh.
Sasa siku moja nikaamua kumhoji, nini ndugu yangu? Akasema bwana, mimi bila kuvuta hii sina nguvu za kufanya kazi.
Eh.
Kama unaona na manguvu yote nanyanyua magogo nafanya nini? Hii hapa.
Eh.
Kumbe mwenzangu mvuta bangi. Okay, nikaanza kujihami sasa kuishi naye kwa akili.
Sawa.
Sasa tumeishi kule polini, akaanza kunifunza tabia zingine ni mbaya ambazo chafu.
Mm. Mm. Sawa. Mm.
Nasema haya ili kwa sababu kuna watu wengine anaishi maisha, anaenda kuchangamana na marafiki.
Mm. Mm. Mm.
Wale marafiki wanamtoa kwenye future yake, wanamhamisha.
Mm. Ndio.
Nilianza, rafiki yangu yule akaanza kuniambia, sasa bana, chakula kinatuisha, tutaishije?
Mm. Mm.
Tunaenda kuiba, tunaenda kwenye mashamba ya watu ya mahindi, tunamenya mahindi, tunamenya mahindi, tunabeba, tunakuja tunakongoa.
Sawa.
Anaamka asubuhi na mahindi tayari tuna mahindi ndani.
Aha.
Anaenda kijijini kusaga, yeye ndio mwenyeji, analeta unga, ndio unatusaidia sasa kuchoma mkaa, kuendelea kukata magogo ya mikaa.
Sawa. Kipindiko kwake kulikuwa hakuna mahindi.
Kwake hakuna mazao, alikuwa aliacha mashamba yake kama miaka 4 hivi anaishi, akaenda kuishi kwa nani kijiji kingine cha huko kusini.
Sawa. Kwa hapo kijijini kazi yake kubwa ni mkaa.
Kwa kazi yake kijijini alikuwa pale ana limalima mahindi nani mihogo na kuchoma mkaa.
Mm. Sawa.
Sasa chakula hana, maana miaka 4 yote hayupo.
Sawa.
Mke wake analea watoto, wanabaki na bangaiza bangaiza tu.
Sawa.
Sasa anakuwa tunaenda kuiba mahindi, tukipata debe mbili, debe moja anachia mke wake, debe lingine tunasaga, lile anaachia mke wake, anamwambia mke wake amgawie nusu, anagawie mke wangu.
Mm. Mm. Sawa.
Maana niliamua kupanga chumba kijijini, nikamhamisha mke nikampeleka kijijini.
Hakuwa kaja kijijini.
Mimi nikabaki na kapolini peke yangu na yeye na rafiki yangu.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo nikajifunza tabia za ujasiri ngumu.
Kutoka kwa yule jamaa. Mm.
Hata tukiingia mapolini huko, hasa nazingatia kama ni vidono ninavyo, mavinkuti, hata watanisumbua nini.
Mm.
Sawa.
Tukimkuta mwenye shamba yumo ndani ya shamba, tunataka maharage, tunamwambia tunavuna na hutufanyi kitu. Na tunavuna yuko hapo hapo tuliko naye.
Ehe. Eh.
Tukimaliza tunamwambia haya, kwa heri.
Eh.
Kwa tukawa wababe, tukaanza kupelekwa sifa chafu.
Sawa.
Tukirudi kijijini wastaabu.
Watu wema. Mm.
Tukawa tunaonekana wastaarabu.
Ndio.
Lakini mimi moyoni naumia. Haya maisha sio yangu kabisa haya.
Sawa.
Lakini tafanyaje?
Ndio.
Maana jamaa mwenye ndo dereva huyo maisha ninayoona mbele yangu.
Aha.
Tumepiga vibarua, tukapiga vibarua mpaka siku moja. Nakumbuka siku moja nilienda shambani kwa mtu.
Mm.
Kumbe ni jirani wa pale nilipompangishia mke wangu.
Sawa.
Tukaenda mle shambani, tukuta maharage ameng'olea majani vizuri sana.
Yeah.
Kama heka moja hivi.
Mhm.
Yamebaki mepepe, anangojea yaive. Yamebakiza hajakamilisha kuiva, yameiva hajakauka, hajakamilisha kukauka.
Yeah. Ndio.
Tukaambia watu yang'oe yote.
Mm.
Akaniambia lakini huyu jamaa ni mchawi
Mwenye shamba.
mwenye shamba na ametusumbua sana kijijini.
Mm. Mhm.
Nikamwambia mimi asikusumbue, elimu za kujificha asitujue zipo.
Mm. Sawa. Sawa.
Turudi.
Mhm.
Tukaja kambini, nikachukua majivu, nikachukua mkaa.
Mm.
Kuna mti mmoja porini wa kifumbe, kana nikakata.
Mm. Ndio.
Afu kuna miti mingine siwezi kuisema yote, maana nitakuwa namfundisha mtu vitu vya ajabu.
Ndio. Mm.
Nikachukua tukaponda usiku ule ule, tukaponda tukaponda, tukatengeneza pale.
Mm.
Tukachukua mkuki, nikamwambia jipake, kajipaka na mimi nikajipaka.
Mm. Mm.
Nikamwambia twende tukavune.
Yeah.
Tukaenda na ule mkuki, nimeushika mkuki, niko mbele, tukaenda tukafika mle shambani, nikauchoma chini hivi.
Mm.
Alafu nikamwambia atuvune. Tuling'oa nguvu za ajabu, sijui zimetoka wapi. Ng'oa ng'oa ng'oa, heka lote tukamaliza maragi yote.
Heka nzima.
Yote tukamaliza, tukafunga mizigo, tukasomba ile mizigo.
Mm. Mm.
Tunafika kama hapa, tunarusha, unanyanyua mzigo unapandisha juu, 1 2 3, tunaurusha, unavuka ng'ambo, yani ionekane ile njia tuliyopita imeishia hapa.
Mm. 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 Ah, sawa.
Kwa hiyo wasijue kule kuna nini mle.
Sawa.
Tukayavusha yote maharagi.
Eh.
Katika kuyavusha ile maharagi, kesho asubuhi yule mama mwenye shamba, yule bwana, yule mama na mume wake wakaja shambani.
Mm. Sawa.
Kukuta shamba leupe, halina zao, hakuna lililobaki.
Sawa.
Maana wameshatolea majani, kwa hiyo tunang'oa kwa wepesi.
Sawa.
Wakaangusha kilio mle.
Sawa.
Mungu anisamee.
Mm.
Wakalia, wakalia.
Mm.
Sisi tunawasikia, tumejificha polini.
Sawa.
Mmoja mama akasema, sikubali, sikubali, sikubali. Tutachimbana mpaka nimjue huyu ananifanyia hivi.
Eh.
Nikamwambia umesikia, ngoja sasa nitakusaidia kitu cha kufanya.
Eh.
Nikaenda nikachukua shati.
Mm.
Nikaleta.
Sawa.
Nikaleta na ule niliochoma jana, ni maana tuliuchomoa asubuhi.
Sawa.
Nikauchoma tena afu nikaweka shati juu.
Mm.
Nikamwambia kila utakakoenda wewe mama fulani na wewe baba fulani,
Mm.
mkimvuta kwenye rada mtakuwa mnaona ili shati. Mkiroga rogeni ili shati na umkuki.
Mhm.
Tukarudi.
Mm.
Tukakaa. Jamaa akasema bana, mimi naogopa huyu bwana ni hatari. Nikamwambia usiogope sasa, mimi nimeshakuwa jasiri sasa.
Sawa.
Usiogope.
Mhm.
Lakini yote hayo napitia, chanzo kikubwa ni nyumbani nilikotoka.
Sawa.
Nimevurugwa maisha.
Mm.
Ndoto zangu zimeharibiwa.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nimetoka pale, tumekaa kule, tumechoma mikaa, ile mama akauza shamba la miogo, akapata hela akaenda Kibondo.
Mama mzazi.
Yule mama sasa anatafuta sasa mganga wa kumsaidia aliyemuibia maharage ni nani.
Ah, sawa. Eh.
Wakipima anaona shati.
Sawa.
Wakipima wanaona shati na mkuki.
Mm.
Wakipima wanaona shati na mkuki.
Mm.
Akasema sasa mama, hatuwezi kumloga. Tukipiga hapa huu mkuki huu unatumaliza.
Mm.
Akarudi akawa anasimulia. Ndio tukajua. Nikamwambia umesikia? Nikamwambia tumeshinda hii.
Ndio.
Sasa tumekaa kule Sapoli.
Mm.
Tumechoma mkaa kama gunia 80 hivi.
Mm.
Kule polini njia haipo.
Mm.
Ili tupeleke mkaa, tutole mkaa, lazima tutengeneze mabasi wenyewe.
Mm.
Tukasema tuchome sasa tufikishe idadi ya kuweza kuleta gari lipakie na lishibe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo barabara tutengeneze. Sawa sawa. Tukachoma mkaa, tukakata magogo mengine. Tunakata kwenye shamba la huyo bwana mwenyewe. Tukawa kusanya, tukaanza kujiandaa, tumeanza tukauchoma. Wakati wa kuopoa umefika. Siku moja tumekaa kambini, tumepika ugali wetu mkubwa kabisa, tunakula.
Ah. Mm.
Tulishangaa tunasikia treni inatembea inakuja.
Train.
Treni.
Mm.
Na sisi tuko polini, tukaanza kuangaliana.
Sawa. Mm.
Tukawa tumekaa kama hivi tulivyokaa mtangazaji na mimi.
Sawa.
Tukaanza kuangaliana.
Mhm.
Hii treni tukaangalia, sikiliza vizuri, tunasikia huko kacha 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 kacha.
Mm.
Sema bana, unasikia nini? Akasema sina, yeye yuko anavuta bangi.
Mm.
Nasikia treni.
Sawa.
Nikasema au ni bangi zako zinako.
Ehe.
Akasema na wewe umevuta bangi basi, wewe unasikia nini?
Mm.
Nikasema utakuwa ni moshi umeshanilewesha na mimi bwana.
Ehe. Itakuwa ni bangi hizi.
Tukatulia.
Eh.
Inaendelea kuja, tunasikia inasogea sasa kwetu kule pale tulipo.
Inakuja kwenu. Sawa.
Ghafla tukaona taa inatumulika kali kama la treni vile vile.
Eh.
Nikasema, bwana, taa hilo hapo.
Mm.
Akasema treni hiyo.
Mm.
Ila anasema hivyo treni hiyo ikapaki.
Mm. Mm.
Taa ikazimwa.
Ikastop, ikasimama yani. Eh.
Tukasikia pori lote limeenea, watu wanatembea porini.
Sawa.
Limetuzunguka pori, tunasikia kama pori kama watu wanatembea wanatembea. Hapa pembeni jirani yetu alikuwa yeye jamaa shambani kwake amevuna miogo.
Eh.
Kuko na makotikoti. Tunasikia inakanyagwa, kaa inavunjika. Lakini watu tu wao ni mwezi unawaka.
Eh.
Wakatufikia.
Mm.
Tukasikia kimya. Ghafla nikanyanyuliwa mimi.
Eh. Mm.
Nanyanyuliwa napelekwa.
Sawa.
Nikashika mti wa nguzo ya ile kambi yetu.
Eh.
Nikang'ang'ania.
Mm.
Wapi wananivuta, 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 navuta, nasikia mikono ina moto imeshika.
Mm. Mm.
Nikakumbuka kitu kimoja tu.
Mm.
Nikasema Mungu nisaidie.
Mm.
Mungu akaingilia kati, wakanitupa nikadondoka chini, wakapotea.
Sawa.
Hatukusikia treni inaondoka tena, hatukusikia nini, walipotea tu ghafla.
Mm. Ghafla baada ya kusema Mungu nisaidie. Mm.
Tukachanganyikiwa sasa pale. Ni nini?
Mm.
Maana nilikuwa nimeshikwa mimi, yeye amekaa kwenye kiti, anataka kuinuka anisaidia, anarudishwa.
Eh. Eh.
Akitaka kuinuka anarudishwa.
Mm.
Basi tukakaa macho, hamna aliyepata usingizi tena. Basi tukakaa, tukaendelea kule polini, tukaendelea kupoa ule mkaa.
Mm.
Siku hiyo lilo tukio limepita.
Mm.
Basi akaanza mazengo sasa mengine ya ajabu ajabu.
Mm.
Siku kesho yake tuko usiku tunaupoa mkaa.
Mm.
Kawaida ilikuwa tunaupoa usiku kwa sababu ya moyo, upepo unakuwa umetulia.
Mm.
Tunaupoa mkaa, tunazimisha, tunashangaa, tunaona unanyang'anywa koleo na mtu anayekunyang'anya umuone anatupa. Anakunyang'anya jembe anatupa.
Eh.
Tunaona vijinga vya moto vinanyanyuliwa vina juu, mtu atumuone, vinaenda kuwekwa kwenye ile mkaa ule
Ambao uko tayari.
ambao ulikuwa umeshapoza huko tayari.
Yaani vinaenda vinawashwa.
Uwashwe tena.
Eh.
Hivyo hivyo mambo yakawa hapana hapana.
Mm.
Ukitaka kupiga hatua unazuiliwa.
Mm.
Una kama vile umenatishwa na sumaku.
Sawa.
Tukaamua kukimbia.
Sawa.
Unashika kijinga cha moto unafanya hivyo unafanya hivyo, wanapisha.
Mm.
Unachomoka, unasikia tena umefunga mbele. Hamuwaoni lakini
Ila unaona ishara ya uwepo wa vitu fulani.
ya uwepo watu kama vile kuna watu mko nao.
Sawa.
Unafanya kijinga unasikia unaona kama wamepisha.
Mm.
Na unasikia kabisa uhuru wa kukimbia.
Pita.
Mpaka tukakimbia tukarudi kijijini, tukaacha.
Sawa.
Kule mkaa ukaanza kuwaka kule.
Ehe.
Asubuhi tukaamua kurudi.
Sawa.
Maana iko saa 6 usiku, tukasema saa mchana twende tukaone. Kuta asilimia kubwa ya mkaa umeshaingia hasara tayari.
Sawa.
Tukazimisha uliobaki. Tukaona sasa tufanyeje hapa? Tutafute magunia tuuze.
Sawa.
Tukampata mteja mzee mmoja aitwa Mzee Mnyonge wa Kigoma mjini. Akaleta fuso lake, tukatengeneza barabara, akaleta fuso lake, tukauza. Ukiangalia pesa tuliyoiuza ni chache.
Mkaa mliouza pesa yake ni chache.
Pesa yake ni chache. Tukaona sasa hapa, mimi nikapiga hesabu. Nikichukua pesa hii nikapanda gari kwenda mjini, inaisha. Mke naye nimeshampaki kula, lakini amekuwa shida. Ameshajua tayari ndugu zangu hawanijali.
Sawa.
Nimemwekea utumaini kama vile yeye sasa ndio rafiki yangu wa karibu. Sasa ninajua kama shida nilizozipitia yeye atakuwa faraja yangu.
Sawa.
Akaanza vituko. Nikitoka kule shamba nikisema nikamwone mke wangu kijijini. Nikija nikifika anapika chakula na ananitengea hapo. Namsalimia, tumesalimiana nini? Ananitengea hapo chakula, yeye anaenda kulala.
Sawa.
Au anaondoka kama ameenda nje, najua yuko nje. Kumbe ameenda kwa mwenyekiti wa mtaa, ananishtaki.
Sawa.
Anataka kuniua. Anataka pesa. Nikawa kila, yani kwa muda niliokaa kule tulienda kwa mwenyekiti mara 11.
Sawa.
Mwenyekiti akaniambia bibi yangu huyo ambaye kwa ndugu yake na baba ameshasuluhisha, amechoka.
Sawa.
Sababu haieleweki. Mpaka siku moja akanifanyia kituko. Bibi yangu yule amekuja na babu yangu kunitembelea pale. Nilikuwa maana mimi nikikaa sehemu yoga sitakage nikae nyoshe miguu. Nimechoma mkaa, nimelima viazi, nikalima maharage ya njela. Sasa nimeshapata chakula, nikanunua kuku, nikaanza kufugisha pale nimepanga.
Sawa.
Nikachukua jogoo sasa ikachinjwa kwa ajili ya wageni.
Yeah.
Yaani ndugu mtangazaji, mapito niliyopitia hayo, yani mengine yanachekesha. Alichukua kuku yule, akamweka kwenye maji, akatenga jikoni, akaweka kuni, akaenda kulala.
Aha.
Kwa kuku akawa anachemka na manyoya yake. Tiki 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 tiki.
Kumbe alikuwa hajakatwa katwa, hajachambuliwa.
Kuku vile vile mradi amechinjwa tu. Bibi yangu akaona. Akaniambia wewe nenda jikoni, nenda jikoni haraka. Nikaepua. Sasa nikasema huyu mwanamke nambembeleza, nambembeleza, namfulia mpaka nguo, kuni namletea, nini namletea, kila kitu namfanyia. Majibu ndo haya. Nikakasirika, nikachukua maji ya baridi nikampoza ile kuku. Nikampoza akapoa. Nikaanza kutoa manyoya, natoka na nyama, natoa manyoya, natoa sehemu zingine natoka na nyama, sehemu zingine zinabaki salama, sehemu zingine natoka na nyama. Nikamaliza, nikampasua, nikamtengeneza mwenyewe, nikamaliza, nikapika. Nikamfuata kule chumbani. Unaumwa? Kimya. Umekutwa na nini? Kimya. Una matatizo gani? Kimya. Nikapata hasira.
Sawa.
Nikaja nikaandaa ugali. Wageni wakawa wanakula.
Yeah.
Nikamwita na yeye, njoo Binti Simoni, njoo ule. Njoo ule, hajibu. Kimekuta kitu gani? Hakuna. Nikakata fimbo. Piga pale melala, piga pale melala. Ndo akaamka. Kaambia kwenda kula. Nikamlazimisha kula kwa lazima.
Sawa.
Kwa kweli, kwa sababu alikuwa ni mwanamke niliyempenda sana. Hafu haitoshi, nikawa nakumbuka yale maisha amefikia, maisha magumu ya tabu zile nilizopitia, nikaona ni sehemu ya mke wangu wa historia. Kwa kweli nikawa nakubali yale madhaifu yote ili nini?
Yeah.
Siku ziende.
Sawa.
Nikaondoka maisha tulivyoishi pale, nilivyochoma ule mkaa tumeupoa. Tumeshauza sasa ule mkaa. Yule bwana tumemuuzia, tumepatana kila gunia tutamuuzia 700.
Sawa.
Akatugeuka, akasema 400 400. Tushapakia mzigo kwenye gari.
Yeah.
Tutafanya nini? Tukachukua hela hivyo hivyo. Kuja kufanya hesabu ya hela tunagawana ndogo sana.
Sawa.
Haitusaidii kitu na kazi tumefanya ni kubwa yenye mateso makali.
Ndio.
Tukaondoka, nikasema mimi ndugu yangu hapa sikai tena. Huyu mwanamke kwa sababu ana tabia za ajabu, simuelewi nini. Ameniambia anataka atakaa vizuri nimpe mama yake nguo. Nimetoa, nimefanya vibarua, nimenunua nguo, tumempelekea mama yake. Amerudi ameniambia mpaka apewe nguo mama yake, nimepeleka mara ya tatu. Nikamwambia hana huruma sasa.
Sawa.
Nikamwambia mimi nampeleka kwao.
Sawa.
Kwa hiyo tukaondoka mimi na rafiki yangu na yeye mwenyewe mwanamke kwa mguu. Kazura mimba tukidawe.
Mlipiga mguu pale.
Mguu.
Sawa.
Tukaenda mpaka Kidahwe. Bahati nzuri ilikuwa siku ya Jumamosi, ni siku ya Sabato. Saa 8, saa 10 tuko pale, wenyewe wameshatoka kanisani wako pale. Tukamfikisha pale, nikamwambia wazee, binti nimemleta, mwenendo ni huu, ni huu, ni huu, ni huu, ni huu, ni mambo ni mengi sasa, na umri wetu bado mdogo. Sasa msaidie, umshauri, mumshauri jamani. Wakasema, baba yake akasema kwanza sisi hatukujui.
Yeah.
Nikajua kwa sababu ya mila sijapeleka posa.
Ah, sawa.
Ndio maana anasema, lakini nikasema kibinadamu wanatakiwa waelewe kwamba huyu ni mtoto wao.
Sawa.
Na ninaleta malalamiko. Kwa hiyo wakizidi kuniletea maneno mengine tunaachana, sina ndoa naye.
Sawa.
Nikamwambia basi namuacha kidogo akae hapa ndakuja. Umeshasema niambia hawanijui. Mimi nikajiondokea nikakaa kimya.
Sawa.
Nikarudi mjini. Mjini nitaanza nini sasa?
Upya.
Upya. Mambo ni magumu, hela hamna.
Yeah.
Nikapata mtu mmoja akaniambia kule mjini kule kuna sehemu moja inaitwa Yamagini. Wako wameweka store za kupakia dagaa.
Sawa.
Wanakuja Wakasai wananunua dagaa wanamwaga pale kwenye magodown. Watu na ribegi. Afu wao wanasafirisha. Nikaenda bwana. Kazi ngumu, nimetoka kule kijijini. Nimefika pale kazi ngumu. Kupakia dagaa sio mchezo. Mkasai anakuambia gunia langu la dagaa hakikisha lianzie kilo 75 kwenda juu.
Sawa.
Sawa sawa. Napambana. Siku ya kwanza nilishinda kutwa nzima na gunia mbili.
Sawa.
Lakini nikapambana, nikawa napakia. Upakiaji wangu ukaonekana umekuwa mzuri bora sana kuliko wengine.
Sawa.
Napakia kilo 90, 92, 93.
Sawa.
90, 92, 93 hadi 95.
Sawa.
Wakasema huyu kijana mbona anaonekana kijana mdogo?
Sawa.
Lakini anapakia hajaona kama wewe.
Yeah.
Wanakaa pale wananiangalia. Napakia wanaangalia mpaka nashona. Wanaambia lete mzani. Wanapima kilo 90, 92, 93. Wakanipenda sana.
Sawa.
Nikawa lakini nikifika tu kwenye geti wanaambia wewe pita ndani wala siwezi kusoa kuhoji, vuka tuingia.
Sawa.
Nikaanza kupata vita sasa kwa watenda kazi wenzangu. Mimi naonekana Ni mchawi.
Una kibali sana. Yeah.
Huyu mchawi huyu. Huyu mchawi haiwezekani haya anakuja. Basi mimi nikaanza tena kupita kwa mikashikashi tena pale.
Sawa.
Ukikaa vibaya na mtu anakuja anataka kutupia gunia. Yaani nimeinama niko nashindia dagaa, yeye amebeba gunia kwenye bega la mzigo wa gunia la dagaa, anapima papa nilipo analiachia.
Likupige tu.
Nikaona oh, wataniua hawa. Nikamuomba Mkasai, nikamwambia sasa samani, kazi naipenda lakini sisi wa Tanzania tuna roho za ajabu sana.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naomba kama utanisaidia unitafutie kazi nyingine.
Sawa.
Akaniambia basi nitakupa kazi ya kuwa tunasafiri wote kwenye mavisiwa vya dagaa.
Sawa.
Unapakilia huko. Sawa mkuu. Kule ni unapakia kwa wepesi tu kwa sababu zinakuja huku zinamwagwa tena.
Sawa.
Pesa yake sio kama hii ya huko, lakini unaweza kwenda chapchapu.
Nyingi ukafanya kwa kazi nyingi kwa wakati mmoja.
Huku gunia moja iko inapakiliwa shilingi 7,000.
Sawa.
Kule gunia moja shilingi 4,000.
Sawa.
Nikapambana nikapata hela tena nikanunua. Hapo sasa ukumbuke mtumishi, ukumbuke mtangazaji, nilivyokuwa nimeenda kijijini. Rafiki yangu niliyekuwa nasaidiana naye alienda pale nilipopanga. Akaambia, mwambie mwenye nyumba, bwana amenituma bwana nimhamishie vitu.
Sawa. Yule mvuta bangi?
Hapana, sio yule mvuta bangi, yule bwana, yes, mvuta bangi nilikutana naye kule kijijini. Sasa rafiki wa kule mjini.
Ah, yule mjini, sawa.
Nilikuwa nao. Akasema vitu amesema nimsafirishie hivi vitu. Huyu alikuwa ni rafiki yangu, ni Mnyaturu.
Sawa.
Sasa tulizoeana tu.
Sawa.
Kwa sababu tumezoeana, tukawa pale pale nyumbani. Mimi akawa yeye ana mke, mimi sijaoa sija. Sasa mke wake akapata matatizo sana, nikawa nimemhurumia. Nikamhurumia, nikawa napambana naye, namsaidia hela, namsaidia kipindi kile na hela, namsaidia saidia. Baadaye nikaona hapana, ndugu yangu, sasa nitakusaidia mpaka lini? Nikachukua 300,000. Fanya biashara. Baadaye unirudishie hela yangu. Kwa hiyo baadaye kunirudishia hela yangu akafanya hesabu. Niko nimeshaamua kwenda kuishi kijijini, mambo yamenewa magumu, yeye ndio anakaika 300,000 kangu ndo anazungushia.
Sawa.
Na mimi nikaona siwezi kumuomba kwa sababu kanamsaidia kwa maisha aliyokuwa nayo.
Sawa.
Niko kule nikaja sasa mjini. Ndio tumeingia mjini sasa. Niende sasa pale niende kambini kwangu sasa. Nakuta peupe.
Hamna kitu.
Hamna kitu.
Na hapo umepita muda gani?
Nimekaa miezi 6 niko kule.
Miezi 6.
Ila tulikuwa tunawasiliana, alikuwa anakuja kijijini kulangua biashara, tunaonana.
Sawa.
Nikiwa nikienda pale kijijini namuona anapakia mahindi na nini. Ile hela mimi nishatoa kumpa.
Sawa.
Asi nikaona acha nipambane tu maisha yangu. Jamaa yangu ameshaniingiza loss tayari.
Sawa.
Namuuliza mwenye nyumba, ananiambia alikuja rafiki yako akapakia. Kumbe alikuja akauza makabati, sijui vitanda nini. Kaenda akauza. Akahama Kigoma.
Kaondoka.
Akaenda Singida. Basi nikarudi kuanza maisha upya. Kwa hiyo nilipopiga zile kazi, nipata hela nikanunua godoro. Nikapanga chumba upya. Nikawa nalala sasa pale kwenye kitanda. Maana niliporudi nilifikia kwa rafiki yangu mwingine.
Sawa.
Niliyekuwaga nafanya naye biashara, anakaa kwa mama yake na ana mama yake mkubwa na mama yake mdogo anaishi nao.
Sawa.
Kwa mimi nikanaishi pale. Pale nikipata chochote naleta tunakula wote.
Sawa.
Mama yake mkubwa kumbe mbaya sana. Akaanza hesabu za kutaka niondoe uhai.
Mshirikina? Sawa.
Mimi Mungu akanisaidia akawa ananionyesha. Nikakimbia. Nikaacha kula pale, nikakimbia na nyumba. Nikaamua kupanga chumba sasa, nikanunua godoro, nikaenda nikawa kwenye godoro. Alipogundua kama nimegundua, vita ile ikaendelea chini chini, akampiga yule rafiki yangu mtoto mdogo wake.
Sawa.
Akamrarua mpaka toka mwaka 2000. Toka mwaka 2000 hajarudi kukanyaga Kigoma.
Hajarudi.
Hajarudi. Na nimejaribu mimi mwenyewe nikapanda, rafiki yangu nilikuwa nampenda sana. Mpole, hana shida. Nikaondoka kumfuata kumtafuta Mwanza, alikuwa nimeambiwa ati ndio yuko. Nikifika sehemu naambiwa una mtoto nani fulani alikuwa hapa amekaa hapa. Tumepoteana hivyo, akapotea mazima mpaka leo. Ndugu zake umejaribu, umemfuatilia, hamna.
Amegoma kurudi.
Yaani ameshindana mpaka leo.
Sawa.
Wameamua kumwacha.
Sawa.
Wanasema maisha yenyewe kule alionayo magumu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa.
Maisha yale yale, nikajijenga jenga upya. Katika kujijenga tena ile hali ikainuka.
Ipi?
Ile ya kupoteza hela.
Sawa.
Nikipata pesa zinapitiwa. Nikipata pesa zinapitiwa, hazikuondoka kwa hali hiyo, yanainuka magonjwa.
Yeah.
Nikaona yule mwanamke amekaa kwao kule akarudi.
Sawa.
Tumeishi, nisamee mume wangu, wewe ameisha isha, haya. Tuishi sasa mke wangu, mimi natafuta maisha, haya. Tukaishi maisha imeenda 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 imeenda. Vituko vikaanza. Nikamwambia mke wangu ni hivi, tulia, mimi natafuta maisha, tutafanikiwa tu.
Yeah.
Nikaenda kujifunza kazi ya kuuza nyama.